Sasa unaona hii the handkerchief tradition ni The fact that yenyewe mdem anaweza kuset up umkatie, lakini wewe long run yako una feel ni wewe umemkatia.
Ni ya wamama.
Unapata? As in huyu madam hizi mara tatu zenye alikugonga zote alikuwa na send out information yenye mbona uniongeleshi. Alifeel wewe ni hao wase wanapenda wa mama. Unajua
Ati hiyo kitu inaitwaje?
HANDKERCHIEF tradition
Ni ya mademu.
Mostly ni hiyo kitu yenye ati mdemu anatembea hivi alafu anaangusha handkerchief mahali, alafu unaenda unamwokotea.
Reverse psychology sasa.
Ati unamwambia ndio handkerchief yako, alafu hapo mnaanza kuongea ongea ongea, unamwomba namba some shit. Ama mdem hadi ishaiko kwa movies hiyo yenye ati msee alikuwa na drive alafu gari yake ikapata sijui puncture, alafu unakuja unamtengenezea, alafu hapo mnaanza communication type of shit. Ni hiyo shit. As in msee anakuset up umuongeleshe na wewe hutaki kumuongelesha. But unaenda hapo kufall for you upuzi.
Mi kitu nashangaa time yote ni mi issue yangu actually ni wewe sasa as a person unaguzana. Nikisha kuguza mara ya kwanza, ya pili, alafu ya tatu nikukanyage, it's very well deserved nikwambie iza.
Mimi nadhani kwa history yote Monty ndio issue. Twice imehappen, hujazua.
Unajua, ni rahisi kublame, ni rahisi kublame na hiyo angle.
Tatu, kwani upati kitu najaribu kukwambia?
Ni very easy. But hii angle ya wewe kama tumekanyagana, mbona ufeel ku apologize?
Mimi yangu si kukanyaga, yangu ni information.
Niambie watu wawili ushakanyaga ku apologize.
Mimi sijakanyaga mtu nikakosa ku apologize.
Huwezi kosa ku apologize hata hiyo ya kwanza, si ndio? So we umetoka wapi? We ni gunia gani hii? Umelelewa wapi?
Na wewe mwenye ureact, wewe pia ni gunia gani?
Sasa mimi nikwambie kitu. Mimi nikwambie kitu. Mimi nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Unajua unaongea na part ya huyo msee mwenye ako offended kwa hii story. Wewe ndio msee, wewe ndio victim.
Ndio part yangu.
Sasa niko hiyo side ya msee mwingine. The fact that yenyewe ya kwanza nilikugonga, ya pili, but mimi intention yangu kukugonga, najaribu kutengeneza hiyo, najaribu kusend message kwako na upate.
Bwana, hakuna message unatuma kwa kugongana.
Bwana, wewe sasa shida yako.
Au jamaa explain hiyo method ya handkerchief yenye mademu tumia.
Mimi najaribu kukwambia.
Hiyo theory ulikuwa unasema.
The fact that yenye alikugonga ya kwanza, ya pili hujazua. So hii ndio ilikuwa, hii ndio yangu ya mwisho kabisa.
Then kama ni hiyo angle ya tatu nafaa kuongea. As in say something basi. Kama basi ulikuwa unatakaje basi?
Sasa
Ya tatu si ni ya kuongea.
Hiyo ni ya kuuliza kwa ya pili sasa.
Kuna mademu wenyewe.
Ya pili. Mtu hawezi kuguza once, ya twice alafu siri yake.
Sidhani tunaweza kuwa kwa situation yenye mara tatu zote zenye wewe ndio unani offend.
Hiyo hakuna. Haiwezi fika, haiwezi fika ya tatu.
Ndio nawaambia ni rahisi kuniblame mimi siku react.
Unataka kitu.
Ami sikublame.
But so niulize, so ni easy tuki forgive hivyo ndo mnafikiria.
Mimi na blame.
So ni easy tuki forgive huyu alinigonga mara tatu. Ni easy kufanya hivyo, but ni ngumu ku accept side yangu mimi nimegongwa mara tatu.
Mimi issue yangu ni
But angle ya mama mwenye alinigonga, hiyo ni easy kuforgive. Hiyo ni we ungefanya hivi, ungefanya hivi. So msanii anaweza fanywa kitu mbaya, but juu yeye ndo asijua akufanya nini, aku react, akufanya nini. So we una deserve kufanya kitu mbaya. Kwa nini wewe una deserve kufanya kitu mbaya?
Mimi naweza kuambia kwa nini?
Kwa nini?
Sijasema wewe una deserve kufanya kitu mbaya.
But hivyo ndo una suggest.
Acha nimalize. Sijasema una deserve kufanya kitu mbaya. Sijasema huyu mama hafai ku apologize. Huyu mama anafaa apologize number 1. Ndio. Number 2, wewe udeserve kufanya kitu mbaya kama victim. Mimi kitu nakwambia kama boy wako ni mimi mtu akiniguza once aguze twice nda react. Niulize rada. Hiyo ndio kitu mimi nasema. Siwezi expect ungoje.
Na mimi na agree siku handle better.
Unaona? Acha nimalize. Unaona hapo ndio pia hatuelewani.
Na hapo mimi na agree.
Mimi sijasema asi apologize, sijasema hivyo. Unaona vile sisi hatukungoja Ruto tukaenda kudemo. Tukungoja ya tatu. Hivyo, as in wewe unangojaje?
But Ruto naye tumemngoja, amepiga piga.
Unangojaje zifike tatu? Sasa mimi nakuuliza kaa boy wako, as in mtu anawezaje kuguza Monty? Kitu inakuguza. Alafu zinafika tatu. Ka hujatan kuangalia ni nini?
Ati mtu mtu amekupoint na kisu mara mbili.
Normal human being, Monty, serious. Mara mbili, unangoja ati ya tatu. Si atakudunga.
Hujaiuliza mbona
Hatuwezi sema ni concept ya kisu.
Atakuua.
ata
Acha na kisu basi. Chukua tu yenye sawa, Monty.
Hatuwezi weka na si same. Ni same basi.
Tuachane na kisu basi.
Si same, si same, si same.
Sawa, tuachane nayo. Kama kisu nitafanya ikuwe topic.
Si same, as in tuna agree tu si same.
Mimi nimeitikia ni nini?
Na mbona jam si same.
Itikia bwana kisu. Huyu jamaa bwana.
Si same, si same, si same, si same, si same.
Utachomwa kisu.
Si same, si same, si same, si same, si same, si same.
Utachomwa kisu. Mi concept yangu ni as a normal human being, Monty. Kitu hata tu sahi ukisikia kitu hapa kwanza utafanya kamkono hivi. Alafu ya pili, nini?
Nini inanifuata?
Hiyo ndo kitu mimi nasema tu.
Mi na feel
Siwezi assume zote hadi zifike tatu.
mi na feel Mi na feel Monty is to blame.
But si ati asi apologize. Hiyo sijatoa.
Hii time yote I feel Monty is to blame.
Wewe unataka tu kuni blame.
Hakuna, Monty is to blame. Monty, me I know you from long time ago.
Jamaa.
I don't understand the fact that yenye msi amekuoffend twice na huja question why unataka kunibo. Mbona unataka kunibo mara mbili?
Just get.
Unapata? Unless we pia una condone nonsense siku hizi. Unless I don't know you, bro.
Jio touch ya pili ulinigonga one time nikalenga juu nakuona unafungua fridge. Tena ya pili, msee.
Alafu unajua venye ni weird. Hii ni super, si duka.
Ni weird.
Ndo tukutane tena mara ya pili, tukutane tena mara ya tatu.
Ni nini as in rada?
Bro, you are looking for me.
Unataka kuniongelesha niambie basi.
Unanitafuta, unanitafuta.
Unaona venye hadi nyinyi amfathom hiyo story venye unaweza guza na mtu.
Ah, unielewi Monty. Mimi niko side yako za huwezi gonga mtu hivyo ukose ku apologize. Niko na wewe.
Ni sawa.
Mimi nakwambia kaa boy wako. Next time utaguzwa guzwa hivyo kumbe ni kisu.
Unaona venye hiyo story ni one in a hundred ama in whatever, venye mtu same amwezi guzana kwa super mara tatu.
Mara mbili ka hujauliza, anzia hapo.
Mimi ndo naongea, Trevor.
So anzia hapo basi ukiongea. Time utasema.
Si, juu mi siendi direction unasema.
We, cheki, cheki. By the way, hii podcast hii yako.
Direction unasema si yenye naenda.
We anzia mahali unataka. Wewe unataka kuanzia wapi baba?
Mi pe nataka kuanzia ni the fact that mse aliniguza mara tatu
Unafikiria sasa Monty anakuwa side yako juu unamblame.
Yes baba.
kwa super si kitu yenye naweza kuwa ati na feel ni si kitu normal, of course, si ndio?
Yes.
Si kitu normal. Ile time alikuwa ananiguza ya pili, sikuwa najua tatu inakuja, si ndio?
Of course.
Si ndio? So siko hapa super kujamia mtu tunapatana naye. Ni kama niende tao, seme ukanyagwe na mse tao ati ujame kuharibia siku. Iwezi kuharibia siku, si ndio?
Yes.
Haiwezi kuharibia siku, si ndio? So hii situation, the fact that mimi acha kucheka, the fact that mimi ndo niko to blame kwa sababu huyu msee ameniguza mara tatu. Hii si ati ni kitu nilikuwa najua ati huyu mtu ataniguza ya pili. Kani nilikuwa najua ataniguza mara tatu kwa hii super. Nikiwa naye hapo mara ya kwanza alienda kuniguza. Uko sure ningache fikia tatu?
Hapana.
Singache fikia tatu.
Naweza ji-explain juu nikao unielewi. Naweza.
Sawa, je explain basi.
Mimi sijasema na kublame Monty. Nimekwambia as a normal human being, kitu ikikuguza more than once,
Wewe ndo unani blame.
So today mimi sijakwambia kama mimi nakublame.
kitu ikikuguza more than unafaa ku ni normal.
Once. React. Sawa.
Hata wewe ukiona Troy ameangusha kitu one time, ya pili utamwanda.
Wewe unanizoea.
Ndamuanda.
As a normal human being ukifanya kitu more than once na tujuani, nafaa kuwa zile za umetumwa.
Hey! What's going on?
Ni sawa. Hiyo
Hiyo ndo part mimi nasema. Mimi sijasema na kublame.
sawa.
Ule ndiye anakublame.
Mimi namblame.
Blame, blame.
Makosa ni yangu.
Yes, Mr. Blamer.
Hatusemi hivyo. Unaona sasa unielewi.
Si najiblame, siwezi jiblame.
Mumbwa.
Hiyo ni problem.
Najiblame basi. Ni makosa ni yangu basi.
Mimi na feel kwa hiyo situation ulikuwa stupid.
Kumbe hata usikii. Wewe unataka tu kuongea.
For once you are very stupid. Pia ukiona ujinga unasema tu hii ni ujinga. Si ni watu wazima, si ndio? Juu mimi na feel wewe personally, hata kwa life yako wewe venye unaishi tu personally, ukiona upuzi si una mention hii ni upuzi, si ni wasiwa bigi.
Hii ni upuzi.
As in, ukiona mtu anapika matako unamwambia hii ni matako unapika, tukuli mafi leo. Unaona? The fact that yenye uliona mse already amekupikia matako twice. Mafi inakuja bro.
Take it. Take it.
Oh.
Sijui mbona unajifanya.
Umetaka tu kutaja mafi na matako umbwa.
Take it, man. Unaniwestia time.
Ni sawa, mimi nimewasikia lakini